Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa ametoa miezi 4 kwa mkandarasi anayejenga ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani kwa kiwango cha lami akamilishe kwa muda uliopangwa na serikali na kwa kiwango cha hali ya juu. Amesema hayo baada ya kufika kujionea ujenzi wa barabara hiyo ya kilomita 50 ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Tanga ya kukagua maendeleo ya miradi. Hapa akatoa maagizo.
Natoa maelekezo kwanza kwa mkandarasi. Mkandarasi waende na spidi kama inayokwenda hivi, na maeneo mengine lazima aendeshe spidi hii. Hilo la kwanza. La pili, kwa manager wa TANROADS pamoja na wasimamizi wote consultant, wahakikishe wanamsimamia mkandarasi huyu anafanya kazi kwa spidi kama kazi inavyoonekana hapa. Tutaporudi tena mwezi Februari mwaka 2022, baada ya miezi 4 tunampa mkandarasi ama mitano, tukirudi tuone kwamba kazi zote za maeneo haya kutoka kule mpaka huku ama kutoka Tanga mjini mpaka hapa South Base iwe imeshamalizika, tushakwenda C1, tushakwenda CRR, zote hizo zimeshafanyika na tuone lami kwamba tayari imeanza kuonekana.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema endapo barabara hiyo ikamilika itafungua fursa za kiuchumi na utalii kwa wakazi wa Tanga, huku meneja barabara mkoa wa Tanga Alfred Ndumbaro akaeleza hali halisi ya ujenzi unaoendelea.
Kama kuna jambo linachelewesha au kuna changamoto ya aina yoyote tutawasiliana nao, lakini kimsingi mradi huu ni mradi wenye umuhimu wa kipekee sana katika maendeleo ya mkoa wa Tanga, hasa kwenye kufungua utalii wa kanda nzima hii ya utalii wa ufukwe wa bahari, lakini utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadani ambayo iko hapo mbele.
Amechelewa sana kuleta maandalizi ya vifaa vya kazi kutoka kwenye miradi mingine. Alikuwa na miradi mingine, sasa katika mobilization alichukua muda kidogo. Hadi sasa ameleta zaidi ya asilimia 85 ya mitambo inayohitajika.
Akiwa wilayani Muheza, Waziri Mbarawa amekagua barabara ya Muheza Amani yenye urefu wa kilomita 40 ambapo kilomita 7 zinajengwa kwa kiwango cha lami na kuhakikishia wananchi wa Muheza kuikamilisha barabara hiyo yote kwa kiwango cha lami.
Niwahakikishie tu wananchi wa Amani na wananchi wa Muheza kwamba barabara hii tutaikamilisha yote kwa kiwango cha lami. Kwenye bajeti ambayo tulipanga mwaka huu tulipanga bilioni 5, tayari zipo.
Uchumi wa Muheza unategemea barabara hii, ukiachia viungo ambavyo vinachangia pato kubwa sana katika wilaya yetu, lakini vinachangia pato kubwa katika mkoa wetu na kwa nchi yetu.
Waziri Makame Mbarawa yupo mkoani Tanga kwa ziara ya siku 2 ya kukagua miradi ya ujenzi ya miundombinu mbalimbali inayoendelea. Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.